The Word of God is truth. The Word of God is light.
Shalom. Kipekee napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody una kichwa kinachosema kitu fulani tofauti kuhusu wewe. Kitu fulani tofauti kuhusu wewe. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa kipekee, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema, je, umeona usemi kishazi watu wa kipekee katika mstari wetu wa ufunguzi hapo juu? Hiyo inakujumuisha na wewe. Wewe ni kiumbe wa kipekee. Kuna kitu fulani tofauti kuhusiana na wewe. Wewe ni wa kipekee. Wewe si kama kila mtu mwingine. Kamwe usijiseme kuwa mtu duni au kuruhusu mtu yeyote akutamkie kuwa mtu duni. Wewe ni mshirika wa asili ya kiungu, chombo kinachombeba Mungu. Unawakilisha uungu. Wewe ni kiumbe wa mbinguni. Wewe ni mwendelezo na udhihirisho wa Kristo katika ulimwengu wako. Inaleta akilini ushuhuda mzuri wa mmoja wa wachungaji wetu, ushuhuda wa familia fulani ambayo ilikuja kumuona ofisini kwake. Familia hiyo ilikuwa na msichana wa miaka 3 pamoja nao. Baada ya kupeana maneno matamu ya salamu na mchungaji na kushirikishana mawazo mazuri kutoka kwenye neno la Mungu, waligeuka ili kuondoka. Walipokuwa wakiondoka, msichana mdogo aliona picha ukutani, akasimama, akawageukia wazazi wake na mchungaji na kusema, huyu ni Yesu Kristo kwenye TV, akionyesha picha yangu ambayo mchungaji alikuwa ameitundika ukutani katika ofisi yake. Lakini hivyo ndivyo Yesu alivyosema kuhusu sisi. Sisi ni wabebaji wa uwepo wake wa kiungu. Yesu hakumung'unya maneno katika Yohana sura 14 mstari wa 9 aliposema, ikiwa umeniona mimi, umemwona na Baba. Yesu ni mfano au taswira ya Mungu asiyeonekana. Hii ni Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 na Wakolosai sura ya 1 mstari wa 15. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, hiyo inamaanisha kuwa yeye ni uwakilishi wa Mungu unaoonekana, wasifu wa Mungu. Hii ni Waebrania sura ya 1 mstari wa 3 ambayo inasema yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa halisi ya nafsi yake. Neno la Kigiriki la usemi chapa halisi ni karakta, na ina maana ya taswira au nakala ya chapa. Yesu ndiye taswira au nakala ya chapa ya Mungu. Kisha Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, je, unaona kwa nini haupaswi kamwe kujiona kama mtu wa kawaida? Kristo ndani yako anakufanya kuwa tofauti. Wewe ni mng'ao wa utukufu wake, chapa dhahiri ya nafsi yake. Haleluya.
Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema, mimi ni hazina ya kipekee na ya ajabu na ya thamani kwa Mungu, mbebaji wa uwepo wake wa kiungu, mng'ao wa utukufu wake, chapa halisi ya nafsi yake. Nilizaliwa upya na uzima wa ajabu wa utukufu, ubora na nguvu katika roho yangu. Leo kupitia maneno na matendo yangu ninadhihirisha matendo ya ajabu na ya kuonyesha wema na ukamilifu wa Baba yangu wa mbinguni, ambaye ameniita katika utukufu, heshima na ubora. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Waefeso sura ya 2 mstari wa 15 na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Marko sura ya 11 mstari wa 23, Marko sura ya 11 mstari wa 27 mpaka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 17 na Hesabu sura ya 18 na sura ya 19. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 22 hadi wa 27 na Zaburi sura ya 59 mpaka ya 60. Kwa msaada zaidi, kwa maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa.